Kesi ya Lissu au kesi ya uhaini inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu imeanza, lakini upande wa mashtaka, yaani upande wa jamhuri, wanasheria wanaiomba mahakama iairishe kwa sababu shahidi wao amepata dharura. Wanaomba kesi hiyo iendelee Jumatatu na wataleta mashahidi wao wote. Lissu anasimama na kupinga hoja hiyo. Lissu anasema kulikuwa na amri iliyotolewa mwaka jana, siwezi kukumbuka ni tarehe ngapi, kwamba upande wa mashtaka ulete mashahidi wawili kila kesi inaposikilizwa, na hii amri imerudiwa tena juzi siku ya Jumatano na mmerudia siku ya jana kwamba upande wa mashtaka walete mashahidi wengi. Lissu anaendelea kusema kwamba sasa, waheshimiwa majaji, upande wa mashtaka hautekelezi amri za mahakama kwa sababu amwachukulia hatua, wanajua kwamba mtawakubalia. Waheshimiwa majaji, kusema maneno haya si kitu chepesi kwangu, ila mmeachia amri zenu kupuuzwa. Sasa kwa vile mlisema jana na hawajaleta mashahidi, naomba msikubali Mahakama Kuu ya Tanzania igeuzwe kama iliyomhukumu Jomo Kenyatta, ikiwakubalia waleta mashtaka kila kitu na kukatalia upande wa utetezi kila kitu. Kwa nini hawapo tayari? Kwa nini hawapo tayari kuheshimu amri za mahakama? Kama pumzi imekata, wafunge ushahidi, twende hatua inayofuata. Kama hawako tayari kuendelea, wafunge kesi. Msikubali kugeuza mahakama hiyo kama mahakama niliyoisema. Lissu anaenda kusema kwamba again for the record, yani kwa kumbukumbu, hii ndiyo kesi kubwa zaidi kwa Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa katiba. Lazima mahakama ionyeshe umuhimu kwa namna inavyosimamia amri zake na maamuzi inayoyafanya. Hatutembelei njia ambayo haijafunguliwa. Kesi ya uhaini ya kwanza ilichukua miezi 6 na siku 17 miaka ya 1970 na ikasafishwa tena miaka 1982 hadi mwaka 1983. Kesi ilichukua mwaka mmoja na siku 17 chumba hiki hiki. Leo ni siku ya 495, mwaka mmoja na zaidi ya miezi 4. Hatujamaliza mashahidi wa upande wa mashtaka, yani upande wa jamhuri. Nikija kusema kwamba aitwe Samia, si itachukua miaka 5? Na Philip Mpango na IGP mtakuwa mmeshastaafu, hawajaitwa. Naomba msiwakubalie, walete mashahidi, tuendelee na kesi. Hayo ni maneno ya Tundu Lissu. Sasa Tundu Lissu baada ya kusema hivyo, wakili wa serikali Nasoro Katuga akasimama akasema kuwa mashahidi nao ni wanadamu. Kwa kuwa ni wanadamu, changamoto inaweza kutokea kwa wanadamu wote muda wowote. Sisi upande wa mashtaka ni ukweli tunakiri kwamba bado tuna mashahidi wengi, lakini sio lazima tulete mashahidi wote. Sio lazima, tunaleta namna tulivyopanga mpango wetu na vile tulivyojiandaa. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anaenda kusema kwamba na mwenzetu wala asijisikie pengine labda ndio shahidi wa mwisho. Kwa hiyo sheria inaruhusu kuahirishwa kwa shauri kwa sababu za msingi, na sababu za maradhi ni za msingi. Kwa hiyo waheshimiwa majaji, ni rai yetu, tunaomba mahakama yenu iahirishe shauri mpaka Jumatatu. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasema kwamba na tutawaleta mashahidi wote, sababu ni ndani ya kipindi hiki hiki na sio kipindi kingine. Ni hayo tu waheshimiwa majaji. Sasa baada ya upande wa serikali kusema hivyo, Jaji Ndunguru akawasha kipaza sauti chake na kusema kwamba tumesikia hoja ya ahirisho kuhusu afya ya shahidi na tumesikia mshtakiwa juu ya umuhimu wa shauri hili. Kwa maelezo ya upande wa jamhuri kwamba Jumatatu wataleta mashahidi wao wote, Basi ni amri ya mahakama kwamba siku ya Jumatatu wawalete mashahidi wao wote waliobaki. Hivyo tunaahirisha shauri mpaka siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2026. Kesi imeahirishwa mpaka siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2026. Lakini hapa kuna mambo muhimu kuhusu kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Tundu Lissu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anakabiliwa na kesi ya uhaini nchini Tanzania. Usikilizwaji wa kesi hiyo unaendelea katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam, huku upande wa Jamhuri ukiendelea kuwasilisha mashahidi wake, na kufikia jana mashahidi 17 walikuwa wamefika kutoa ushahidi katika kesi hiyo. Sasa tujiulize, kesi ya Lissu inahusu nini? Mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu anakabiliwa na mashtaka au shtaka la uhaini nchini Tanzania. Kesi hiyo inasikilizwa katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam na imekuwa ikiendelea kwa awamu, huku upande wa Jamhuri ukiwasilisha mashahidi wake. Lissu alikamatwa lini? Lissu alikamatwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2025 na siku moja baadaye alisafirishwa usiku huo huo wa tarehe 8 alisafirishwa mpaka jijini Dar es Salaam. Siku moja baadaye alifikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambako alisomewa shtaka la uhaini kama mahakama ya ukabidhi. Hapo ndipo mchakato wa kesi ulipoanzia kabla ya shauri hilo kuendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu. Sasa kesi ilifikaje Mahakama Kuu? Baada ya hatua za awali katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ya uhaini iliendelea katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam. Upande wa Jamhuri ulianza kuwasilisha ushahidi na mashahidi wake katika kuunga mkono mashtaka dhidi ya Lissu, na mpaka sasa mashahidi 17 wametoa ushahidi wao. Mpaka Agosti 13 mwaka 2026 walikuwa wametimiza mashahidi 17. Kwa nini kesi hii ilisimama kwa miezi mitano? Hili ni moja ya jambo muhimu katika historia ya kesi hiyo. Mnamo mwezi Februari mwaka 2026, Jamhuri iliwasilisha notisi kutaka kuongeza ushahidi mpya katika kesi hiyo. Lissu alipinga hatua hiyo na Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam ilitupilia mbali notisi ya Jamhuri ya kuwasilisha ushahidi huo mpya. Jamhuri haikukubaliana na uamuzi huo, ilipeleka suala hilo katika mahakama ya rufani, ikaomba mapitio ya uamuzi wa Mahakama Kuu. Kutokana na shauri hilo, Mahakama Kuu ilisimamisha usikilizwaji wa kesi ya uhaini hadi mahakama ya rufani itakapomaliza au itakapotoa uamuzi wake. Hivyo kesi ilisimama kwa takribani miezi mitano kuanzia mnamo Februari 24 mwaka 2026. Ni nini kilitokea katika mahakama ya rufani? Baada ya suala hilo kufikishwa mahakama ya rufani, mahakama hiyo ilitoa uamuzi kuhusu hoja iliyokuwa imewasilishwa na Jamhuri. Lissu alishinda katika suala hilo na hivyo kuondoa kikwazo cha kisheria kilichokuwa kikisababisha usikilizaji wa kesi kusimama. Baada ya uamuzi huo, kesi ilirejea katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji wake. Kesi ilianza lini? Baada ya kusimama kwa takribani miezi mitano, usikilizwaji wa kesi hiyo ulianza tena mnamo Agasti 10 mwaka 2026. Tangu kurejea kwake Mahakama Kuu, upande wa Jamhuri umeendelea na uwasilishaji wa ushahidi. Ni nini kimejitokeza katika ushahidi wa mashahidi? Katika hatua ya sasa ya kesi hiyo, Lissu amekuwa akiwahoji mashahidi wa Jamhuri kuhusu ushahidi waliowasilisha na taarifa walizowahi kutoa katika hatua za uchunguzi. Katika ushahidi wa Agasti 12, kwa mfano, Lissu alimuuliza shahidi kuhusu tofauti kati ya maelezo aliyowahi kuyatoa kwa maandishi Na majibu ya mdomo aliyoyatoa mahakamani. Shahidi alisema kwamba hakuwa ameeleza sababu ya utofauti hiyo kwa maandishi, lakini akiongozwa na wakili wa serikali alisema kuwa alikuwa akijibu maswali kwa namna alivyoulizwa na mshtakiwa. Lissu pia aliuliza kuhusu video zilizotumika katika uchunguzi. Shahidi alisema kwamba polisi walitazama video iliyokuwa mtandaoni, lakini hawakuangalia video iliyokuwa kwenye memory card na flash disk zilizotajwa mahakamani. Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 hiyo hiyo, shahidi wa 16 wa Jamhuri alimaliza kutoa ushahidi na Agasti 13 akaanza shahidi wa 17 ambapo leo Agasti 14 ushahidi unaendelea. Ushahidi unaendelea. Sasa mtazamaji na mfuatiliaji, kama ambavyo tumeweza kukusogezea kwamba shahidi hajaletwa kwa siku ya leo, kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka siku ya Jumatatu. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.